Ukombozi wa kifedha kwa Mkristo ni hali au hatua ya Mkristo kuachiliwa kutoka katika vifungo vya umasikini, madeni au utegemezi wa fedha na kuingia katika maisha ya uhuru, baraka na usimamizi mzuri wa mali kwa misingi ya kibiblia. Si tu kuhusu kupata pesa, bali ni kuishi kwa utaratibu wa kifalme wa Mungu katika mambo ya fedha. Maana halisi ya ukombozi wa kifedha. Tunaposema ukombozi wa kifedha, tunamaanisha hivi. Namba 1, kuondolewa kwenye hali ya umasikini au kushindwa kifedha kwa njia ya kiroho na kiutendaji. Namba 2, kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu kuhusu fedha kwa uaminifu, usimamizi bora na ukarimu. Namba 3, kuachiliwa kutoka kwenye roho ya tamaa, uoga wa kukosa na utegemezi wa wanadamu. Namba 4, kuingia katika maisha ya kutosha, kusaidia wengine na kufadhili kazi ya Mungu. Ndiyo misingi ya ukombozi wa kifedha kwa Mkristo. Hii ni kulingana na Biblia. Namba 1, kumtambua Mungu kama chanzo cha riziki zote, sawasawa na maandiko yanavyosema, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Hii hupatikana katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na ule mstari wa 18. Namba 2, kuwajibika katika usimamizi wa mali. Kama andiko linavyodokeza, aliye mwaminifu katika dogo sana huwa mwaminifu na katika kubwa pia. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 16 na ule mstari wa 10. Namba 3, kutoa kwa moyo fungu la 10, sadaka na kusaidia wahitaji. Kama ambavyo Biblia imesisitiza tu, mpeni nanyi mtapewa, yani wapeni wengine nanyi mtapokea. Ukipita katika kitabu cha Luka sura ile ya 38 utakutana na maneno hayo. Anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani. Nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa Mungu. Hiyo inapatikana pia katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 na ule mstari wa 10. Namba 4, kuepuka madeni na matumizi yasiyo ya lazima. Sikiliza dondoo hii inasema, mtu asiwe na deni kwa mtu yoyote isipokuwa kupendana. Soma Warumi sura ile ya 13 na ule mstari wa 8 utakutana na hiyo. Lakini mithali nyingi zinasisitiza hekima ya fedha. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 5 na ile sura ya 22 ule mstari wa 7, utaona namna Biblia inavyokuelekeza kutumia fedha au kushika fedha kwa namna ile ipasayo hekima. Namba 5, kutafuta maarifa ya kifedha na nidhamu ya kazi. Kama dondoo zinavyosema, mipango ya mwenye bidii huleta faida. Yani ukiwa na bidii matokeo yake huwa ni faida na kujikusanyia ukwasi. Hii unaweza ukapita katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 21 na ule mstari wa 5. Naam, dalili za Mkristo aliyekombolewa kifedha. Na hizi zinazofuata ni dalili za Mkristo aliyekombolewa kifedha. Dalili ya kwanza, ana utulivu wa kifedha na hana uoga kuhusu kesho. Yani ana utulivu wa kifedha na hana uoga kuhusu kesho. Dalili ya pili, anasaidia wengine kwa moyo wa ukarimu.
Dalili ya tatu, ana mipango mizuri ya kifedha, yaani ni mtu wa bajeti na mweka akiba. Dalili ya nne, hana tamaa ya mali kupita kiasi, yaani yeye huwezi kumkuta anapapalika na mali, bali ana utaratibu wa kuikusanya. Namba tano, anatumia fedha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeye fedha zake ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndiyo, kwa ufupi sana nikienda kumalizia ni kwamba ukombozi wa kifedha kwa Mkristo ni kuishi maisha ya fedha yaliyo huru, yenye baraka, yanayoongozwa na Mungu na yanayompa nafsi Mkristo na yanayompa nafasi Mkristo kutimiza kusudi la Mungu bila vikwazo vya kifedha. Ndiyo, kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi elekea hapo chini ya video yako na bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimalizia kwa kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga mahali hapa moja kwa moja na kuendelea kupata dondoo mbalimbali zinazohusu mafanikio ya Kristo na mlokole. Nikutakia wakati mwema, tutakutana tena wakati ujao.